Alimfunga Simba goli moja. Alimfunga Simba hapa goli mbili, si ndio? Lakini alifungwa na Simba goli moja pale kwenye uwanja wa Mkapa, bao la Luis Jose Miquissone. Ndio kipindi Berkane anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika chini ya Florence Ibenge. Lakini utaona namna ambavyo wamekuwa wakipambana mara kwa mara. Ni timu ambayo ina progress. Msimu huu wanaweza wakawa na ups and down nyingi, lakini kila msimu wanaimarisha maeneo mengi zaidi. Na awamu hii hawajapoteza mchezo. Hivi ninavyozungumza amepoteza mchezo mmoja tu wa marejeo dhidi ya Constantine, mchezo wa hatua nusu finali waliosafiri Algeria, lakini katika mechi zake zote home and away amekuwa akishinda, tena sio kushinda tu, anashinda magoli mengi sana. Kwa hiyo utaona ni timu ya namna gani. Alimpiga Stellenbosch goli za kutosha. Unanisikia vizuri? Lakini huyo huyo amefanikiwa kuchukua ubingwa wa Botola League hapa Morocco. Mwezi wa tatu ashatangazwa bingwa, bado ana michezo kibao ya kucheza. Kwa hiyo ni timu iliyoimarika sana, lakini anacheza na nani? Anacheza na Fadlu Davids. Hicho ndio kikwazo ambacho pengine Berkane wanakutana nacho, kwa sababu Fadlu Davids ni kocha aliyofundisha Raja Casablanca kama kocha msaidizi akiwa na timu yake. Wako wawili wote wametoka Raja, wako Simba pale. Kwa hiyo Botola League, yeye Fadlu Davids akiwa kama kocha msaidizi alichukua ubingwa msimu tu uliopita kama kocha msaidizi na alifanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa na uhakika wa kushinda mechi zake dhidi ya Berkane, anajua anachezaje, dhidi ya Wydad anachezaje, na FAR Rabat anachezaje hivyo. Kwa hiyo ni kocha ambaye anawajua kusema kweli. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo Berkane anaweza kukutana nayo. Na kingine Fadlu Davids anajua ni nunda. Unaweza akasema okay, mimi nataka nicheze counter attack, kwa maana nicheze low block, niwe hapa chini ni pambane wasinifunge. Ana huo uwezo kwa sababu sasa hivi ana watu wanaokimbia sana. Mpanzu anaweza akachukua akashuka chini kuchukua mipira, Kibu anaweza akashuka chini kuchukua mipira. Mutale ameongezeka pale katikati, anavuruga sana, piga vienga, piga pasi nyingi sana, hakikisha kwamba mipira haipotei kwa wakati. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo wameongeza watu, na ongezeko la Mutale inaweza ikawa favor zaidi. Lakini kingine ni aina ya beki wanaye Hamza, lakini pia goalkeeper mwenyewe Musa Kamara. Ana sifa Musa Kamara. Yaani inapo michuano ya kimataifa yeye anakuwa na sifa sana. Anafaa vizuri sana kuliko na ligi.
Performance inaongezeka tofauti na ligi.
Ligi Chambo anaweza akamfunga. Chambo anaweza akajikunja akamkunguta fresh. Lakini akija kimataifa huku kwenye ligi hata Sereri si alimfunga Sereri.
Ila si kimataifa anakuwa pin mwingine.
Lakini Pinpin huyu kimataifa, unakumbuka Christopher Pasesi ya Mabululu alichokifanya. Piga ile jamani na panchi, anapigwa tena, anarudi tena, ananyanyuka, anaondoka. Kwa hiyo zile penalti alizookoa dhidi ya Al Masry uliona shughuli yake. Kwa hiyo kwangu naamini Fadlu Davids ndio wakwenda kuiamua. Sio wachezaji wa Simba, ila mbinu za Fadlu Davids wachezaji waka imitate, kwa maana wakaweza kumark, kuchukua zile mbinu haraka zaidi na wakazifanyia kazi, na waona Simba wanaweza kufanya maajabu. Sio kushinda, wanaweza wakashinda, lakini na zaidi naangalia wasifungwe mengi, kwa maana wakifungwa 2-1 ni advantage kwao, lakini wakitoka sare ile ya magoli 1-1 pia ina advantage kubwa kwao. Ikitokea Simba amepoteza, basi iwe sare ya 1-1 au 2-1 au afunge goli moja, asikubali kufungwa. Basi ikishindikana hata bila bila, lakini asikubali kufungwa goli nyingi, kwa sababu hawa Waarabu wana tabia moja. Wakishaona tu udhaifu wako wakikumimina, na mbaya zaidi Berkane akikufunga dakika ya kwanza, anaweza kukupiga dakika ya pili au dakika ya tatu.
Umemaliza.
Yaani kama wakati umechanganyikiwa, anakuchanganya zaidi. Yaani yeye huwaga asubiri uamke. Pale pale wakati amekupiga, wakati bado hamja organize vizuri, anakupiga pale pale.
Hujafikiria sana, umepigwa kingine.
Kwa hiyo Simba lazima kwanza, cha kwanza ambacho wanapaswa kukitumia kama ushauri, wasiwe na tabia ya kukaa na mali sana mguuni. Nimeona wachezaji wengi wanapenda kukaa na mali, hasa Mpanzu anapenda sana kukaa na mali, Kibu Dennis. Unapata nafasi, gusa achia, alafu omba nafasi, gusa achia, omba nafasi, tembea.
Nenda kwao
Sio au nenda kwao, gusa achia, nenda kwao.
au nenda
Sio unapata mpira unaanza kugangamala. Hawa ni Waarabu ndugu yangu, watakupiga kiatu, utapotea kwenye ramani, maisha yanaisha. Lakini mwisho wa siku pia kingine ni kwamba wasiwe wanarudisha sana pasi nyuma. Nimeona hiyo tabia wanayo wachezaji wa Simba, wengi wanapenda kupiga back pass sana. Zile back pass ni mbaya endapo kama timu kama RS Berkane inajua kufanya high pressing, kwa maana wanakabia juu. Sasa unaweza ukapiga pasi ya nyuma kama mtu kama Che Fondoh Malone, hanaga miguu ya kupiga pasi. Fondoh Malone anaweza akapiga pasi kwa inaenda kwa kujongea taratibu taratibu. Kamara akawa na sita kwenda, watu wakawahi wakakufunga. Kama ilivyotokea, unajua Che Fondoh amehusika kwenye magoli mengi dhidi ya Constantine, dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, dhidi ya hawa Al Ahli Tripoli ya Libya alichoma, dhidi ya Bravo do Maquis. Kwa hiyo amekuwa akiwa na huo mwendelezo mbaya. Na hata juzi sababisha anaenda kuchungulia paka Kamara anafungwa.
kwenye ile mechi ya juzi.
Lakini kingine hata ile mechi dhidi ya Stellenbosch kule Durban South Africa alichoma pia, lakini baadaye Mungu anasaidia jambo linakuwa sawa. Kwa hiyo Naamini kama watatumia mbinu za mwalimu na watafanyia kazi, Simba anaweza akachukua kitu na akawashangaza zaidi. Sababu kuna watu wanaomba dua Simba apoteze, lakini dua za kuku hizo, na siku zote Mungu kama amekuandikia unaweza ukapiga. Kwa hiyo kama Mungu amemwandikia Berkane au Simba
Utapata tu. Yaani kama ubingwa wa Simba Sports Club wataupata tu.
leo, mimi naona wanaweza akaupata kwa sababu ana experience players. Mtu kama Fabrice Ngoma unajua ameshachukua ubingwa wa CAF, ameshavaa medali hizo, na yeye ni captain pia kwenye mechi kama hizi anapewa sana nafasi. Mtu kama Leonel Ateba ambaye watu wengi wanamchukulia poa, ameshafika hadi finali na ameshafanya balaa, ameshachukua hadi ubingwa akiwa na MC USM Alger. Kwa hiyo mtu kama ukienda nyuma pale kuna Shomari Kapombe na Zimbwe wana robo finali sita hao. Kwa hiyo utaona wana wakongwe, Kibu Dennis ana hizo na hizo robo finali zake tu za kutosha. So wana experience players ambao wanaweza kaamua mechi, ni wao tu kuwa na commitment kwamba dakika zetu 15 za kwanza tunapigaje, 15 zingine kujaza 30 tunafanyaje, 15 kujaza 45 tunafanyaje. Simba nakwambia tena Memo, kama Simba wakiweza kuhimili vishindo kipindi cha kwanza, akamzuia Mwarabu asiruhusu goli Simba, Mwarabu ana panic. Kipindi cha pili wanakuja kwanza wanawaza kwamba tunapataje goli.
Funguka.
Hapo ndiko ambako Simba anatakiwa kubadilishia mbinu, atumie mifumo yake, lakini zaidi hakikishe anajua vipi kuwa wanasema nunda, kubali kupigwa mapanchi yote, usikubali kuachia hapa. Pigwa panchi zote za tumbo wapi, lakini hakikisha unazuia hapa paji la uso, sababu hapa ndiko sehemu pa kuchukulia point. Sasa Simba anapaswa kuwa nunda kama Dullah Mbabe. Unajua Dula yule unapiga hadi unaua na afi. Dullah Mbabe. Dula unaweza kupiga kama ngoma na akanyanyuka akaendelea. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo naamini Simba akikomaa kipindi cha pili akija kufika dakika 70 wale jamaa hawajapata goli wana panic. Wakipanic hapo hapo ndo unawashinikiza, una Mpanzu, una Mutale sasa hivi, una Kibu, una Mukwala. Alafu una mtu sasa hivi anaitwa Messi Mutale. Kwa hiyo ushindwe bwana. Kwa mimi naamini lolote Simba anaweza kalifanya, uzuri amewahi mapema. Hicho ndicho ambacho ulisahau kuniuliza. Simba amekuja, tuko nao hapa.
Yeah, siku tatu kabisa zimesalia kwa maandalizi.
Sasa okay. Siku tatu Simba hawaendi. Berkane ana tabia hii. Ukienda mapema anajua anafanyaje. Yaani ukienda kwenye uwanja wao mapema, Simba hawaendi. Simba anaenda siku ya mechi.
Bwana David, mimi nikushukuru sana kwa sababu yapo mengi ya kuyazungumza.
Tukitoka hapa, tukitoka tunaenda kuogelea pale na wewe. Nguo za kuogelea unazo?
Yeah, muhimu hiyo. Muhimu, nimekuja nazo.
Na mzee
Unaona ndugu zetu wanachokifanya pale.
wetu Amri tunamruhusu kwenye kuogelea na pamoja na wewe. Mzee wa ujambo.
Anaruhusiwa. Anaruhusiwa bwana.
Baba unaruhusiwa.
Bwana huyo ni King David ambaye tumezungumza naye hapa. Kwa kumbuka tuko hapa kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunaripoti kila ambacho kinaendelea kuelekea kwenye fainali ya kwanza kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba akialikwa na RS Berkane ya kutokea huku Morocco. Naitwa Memorasa Sylvester na hii ni M15 TV.